Wananchi wa mkoa wa Geita wameanza kunufaika kwa kiasi kikubwa kupitia mradi wa kuboresha ubora wa elimu ya sekondari SEQUIP ambao unatekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuinua kiwango cha elimu nchini. Kupitia mradi huu, Geita imepata neema ya ujenzi wa shule mpya mbili za sekondari ambazo zitachangia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza changamoto ya uhaba wa miundombinu ya elimu, kuongeza fursa za kielimu kwa watoto wa kike na wavulana pamoja na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Mojawapo ya shule hizo ni shule ya sekondari ya wasichana Geita iliyojengwa katika manispaa ya Geita. Shule hii tayari imeanza kutoa huduma za elimu kwa wanafunzi wa kike kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa huo, ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 4.1 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule hiyo. Miongoni mwa miundombinu iliyojengwa ni pamoja na maabara za masomo ya sayansi, vyumba vya madarasa, ofisi za walimu, mabweni, bwalo la chakula, jengo la TEHAMA, nyumba za walimu, vyoo vya wanafunzi na walimu, pamoja na jengo la utawala na mashimo ya maji taka. Aidha, mradi wa SEQUIP unaendelea na ujenzi wa shule nyingine ya kisasa ya Amali ambayo inajengwa katika kijiji cha Iboya, kata ya Iboya, wilaya ya Mbogwe, mkoani Geita. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.6 na unalenga kutoa elimu ya ufundi na mafunzo ya vitendo kwa vijana wa Geita na mikoa jirani. Ujenzi wa shule hiyo ya Amali ni sehemu ya utekelezaji wa sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo lililoboreshwa la mwaka 2023, inayolenga kuandaa wanafunzi katika soko la ajira na kujiajiri kupitia maarifa ya ufundi na ujasiriamali. Mradi wa SEQUIP unaoonesha dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza katika elimu bora, jumuishi na inayowafikia wananchi wote bila ubaguzi. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.